Naam, Frida, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukifuatilia swala hili zima la wasichana kutekwa, na mara hii ambao wamekuwa wakiangukia mtego huu ni wale ambao wamekuwa wakihangaikia kazi, hasa kipindi hiki cha korona ambapo tumepata wengi wamepoteza ajira. Na sasa mshukiwa wa kisa hiki, tunaangazia msichana wa miaka 21 ambaye ameadaiwa kwamba atapata kazi, na alitoka eneo la Mikindani hadi eneo la Mtwapa kupata kazi hiyo, lakini alipofika alihadaiwa na kupigwa na baadaye kulazimika ama kushurutishwa kuitisha pesa kutoka kwa familia yake kama njia ya kulipishwa pesa. Na hivi sasa mshukiwa huyo aliyotekeleza kitendo hicho anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa na atafikishwa mahakamani hapo baadaye. Tumeweza kuongea na mkuu wa polisi katika kituo hicho cha polisi na ametuelezea kwamba takriban wasichana 15 wameangukia mtego huu na nifika kwamba ni wengi ambao sasa wataweza kuwa ni watu wanafaa kuwa makini kuhusiana na swala hili zima. Tumekita kambi katika hospitali kuu ya Makadara mjini Mombasa na tuko na familia ambayo msichana wao pia ameweza kupatwa na tukio hili, na hebu tuwasikie tu wana yapi ya kusema kuhusiana na swala hili. Utaanza kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Hamza Mwero kutoka Jomvu Aldina. Mtoto wangu akitoka asubuhi akienda skuli, mtoto wangu akitoka skuli asubuhi akienda skuli kama mida ya saa 12:20, ameenda akapata vijana walikuwa na gari Noah ya black, wakachukua kitambaa wakamweka nacho kwenye pua, wakawa wanamlazimisha kuingia kwa gari ndogo, kwa hiyo gari ndani.
Vamos.
Ilivyokuwa atakumwiza kwenye gari ndani, akaona kuna msichana mwingine wa skuli mkubwa na mdogo amejakiwa kwa hapo ndani, amefungwa kitambaa kwenye uso. Walivyokuwa wanamlazimisha kuingia kwenye ile gari, yule msichana wangu akawa anasumbua nao. Muhusika katika hao vijana waliokuwa ndani ya gari, mmoja wao akamwambia yule mwenzake, huyo msichana atatuletea shida, tutapatikana hapa, mdunge sindano haraka. Yule jamaa akachukua sindano akamdunga yule msichana wangu kwenye mkono. Alivyomdunga sindano yule msichana wangu akafungua ile kitambaa kwenye uso, akatoka mbio akaja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akaja akaanguka sitting room. Ndio tukamchukua tukamleta Makadara.
Na kwa sasa labda hali yake iko vipi?
Sasa kidogo ameshughulikiwa, kidogo ana nafuu, manake tumeongea naye ametuambia kidogo kichwa ndio kinauma peke yake.
Ndio taswira kamili katika mji huu wa Mombasa na maeneo mbalimbali huku. Na labda tu tumsikize mkuu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mtwapa kuhusiana na mshukiwa aliyekamatwa na ambaye anaendelea kuzuiliwa katika kituo hicho.
Anawahadaa wasichana wadogo kwa kuwadanganya atawapa kazi, sana sana wale wanatafuta kazi. Hii kisa ilikuwa imeripotiwa kule Nyali mara kadhaa, so victim yake wameripoti pale Nyali zaidi ya mara tatu. Sisi tulipata hii ripoti jana for the first time kuhusu huyu mtu, na ndo tuliweza ku move into action na tukaweza kupata huyu mhalifu. So walikutana, waliagana wakutane Bamburi, tulimnasa Bamburi.
Naam, kama ulivyomsikia mkuu wa polisi, tunaendelea kukita kambi hapa katika hospitali ya Makadara kuandaa taarifa hii kwa kina, na tutakuelezea zaidi kuhusiana na taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Frida.
So Dr. Fatma Bugu, mtazamaji, basi tukusanye virago sasa tutoke pwani.